Naitwa Anais Vahaye, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mazingira na maliasili manispaa ya Ubungo. Niko hapa leo kuendelea kutoa elimu juu ya matumizi ya nishati safi. Sasa hii ni mkakati wa kitaifa ambao unalenga hasa kumuokoa Mtanzania kuondokana na madhara ya matumizi ya nishati chafu kwa maana ya kuni, mkaa na nishati yoyote ile ambayo inaweza ikamletea madhara Mtanzania. Huu ni mkakati wa kitaifa ambao upo kuanzia mwaka 2024 mpaka mwaka 2034 kuhakikisha kwamba katika miaka hii 10 zaidi ya asilimia 80 ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi. Sasa kama manispaa ya Ubungo tumekuwa tuna mikakati mbalimbali kuhakikisha kwamba tunatekeleza agizo hili la kitaifa, na tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali kwa wananchi wetu katika taasisi za umma, shule, hospitali, kwa mama ntilie na baba ntilie na wananchi kwa ujumla wake. Kwa manispaa ya Ubungo licha tu ya kutoa elimu, lakini kumekuwa na mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha kwamba mama ntilie wote, babalishe na mamalishe katika masoko yetu yote 14 wamepewa mitungi ya gesi kwa maana ya nishati safi. Takriban babalishe na mamalishe 400 wamepewa mitungi ya gesi. Sasa kwa nini tunawataka babalishe na mamalishe wahakikishe kwamba wanakuwa na mitungi hiyo? Ni kwa sababu kila babalishe na mamalishe wamepewa mitungi hiyo kwa maana ya kuitumia, lakini mpaka sasa hivi tukienda tunakuta kwamba hawana hiyo mitungi. Hivyo basi ni agizo la kiserikali kwamba kuanzia mwisho wa matumizi ya nishati chafu ni tarehe 31 Januari ya 2025. Kwa hiyo inavyofika tarehe 1 Februari inatakiwa kila mtu ambaye analisha watu zaidi ya 100 na wengine na taasisi ambazo zinalisha pia watu zaidi ya 300 wawe wanahakikisha wanatumia nishati safi. Kwa hiyo serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa iliona kwamba ili kurahisisha agizo hilo iliamua kutoa mitungi kwa babalishe na mamalishe wa manispaa ya Ubungo. Lakini pia takribani mitungi 800 imegaiwa na wadau mbalimbali kwa wananchi wa kawaida. Hivyo basi ninawaomba wananchi tuhakikishe tunazingatia agizo hili la matumizi ya nishati safi, sio tu kwa ajili ya kutekeleza agizo hili, ila kwa ajili ya kujiepusha na madhara yatokanayo na matumizi ya nishati chafu. Matumizi ya nishati chafu yanahatarisha maisha ya mwanadamu, lakini na viumbe hai kwa ujumla wake. Ndugu wa Tanzania, tukubali mabadiliko yaliyo chanya, kwa sababu mabadiliko haya yanalenga kutuinua sisi na taifa kwa ujumla wetu. Lakini tunapozungumzia nishati safi, watu wanaangalia tu kwenye gesi. Nishati safi tunakuwa tunazungumzia pia matumizi ya mkaa mbadala, kwa maana siku hizi kuna mikaa mbadala ya inayotokana na kutengenezwa kwa kutumia takataka. Watu wanatengeneza kutumia mabaki ya mbao, mabaki ya vifuu vya nazi, kote huko inazalishwa mikaa mbadala. Hii ni matumizi ya majiko sanifu ambayo hiyo sasa yanakwenda kutumia mkaa mdogo sana huo ulio mbadala. Kwa hiyo tunapozungumzia nishati safi, ni kweli tunazungumzia gesi, wananchi wengi wanaangalia kwenye gesi, lakini pia unaweza ukatumia majiko banifu ambayo yanatumia kiasi kidogo sana cha mkaa.